Naifanya kwa kuonesha kabisa kwa dhati kwamba sasa Samia uwe hata unanikumbusha, ama Samia twende pamoja tukamshushe mama au tukamshushe mwanamke wa Kitanzania ndoo kichwani. Na hilo limefanyika. Miradi mingi ya maji imetekelezwa nchini kwa mabilioni na mabilioni ya fedha, na hilo lilikuwa dhahiri. Lakini Dr. John Pombe Joseph Magufuli alijipambanua kwa kusema uchumi wa taifa la Tanzania hauwezi kwenda kwa kasi, hauwezi kwenda mbele bila ya kuwa na miundombinu imara, miundombinu ambayo ina nia ya kulifanya taifa la Tanzania kuwa taifa ambalo litaonekana pia ni taifa la kisasa. Kumbuka mtazamaji, nia ya ama malengo ya serikali ya Tanzania ilikuwa, mtazamaji, tuna msafara unaelekea katika viwanja vya Magufuli. Basi tutaendelea kukujuza yale ambayo yanaendelea hapa, na tupo katika wilaya ya Chato mkoani Geita, ambapo wanachato wamekusanyika kwa wingi katika viwanja vya Magufuli. Lengo kubwa ni kuhakikisha wanakuja, wamejitokeza kuja kumuaga kipenzi chao, mtoto wao. Geita imepoteza mtoto wao, mtoto ambaye alikuwa mbegu njema, alikuwa mbegu yenye baraka kwa wananchi wengi wa Tanzania, kwa taifa la Tanzania, lakini pia kwa Afrika. Na rejesha matangazo kwa Enoch Bwigane na Vumilia Mwasha, alafu tutarudi hapa baadaye kukujuza mengi ambayo yanaendelea hapa katika wilaya ya Chato mkoani Geita, ambapo ni zamu ya wanachato mkoani Geita na maeneo ya jirani kumwaga kipenzi chao Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Enoch Bwigane na Vumilia Mwasha, mnaweza kuendelea na matangazo kama mnanipata kutokea studio zetu za Mikocheni, lakini kule ZBC visiwani Zanzibar.
Katika eneo hilo ambapo mtazamaji wa TBC1 ulichokuwa unashuhudia mwili wa mpendwa wetu jemedari wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli ndio ulikuwa unaondoka nyumbani kwake hapo Chato kuelekea katika uwanja wa Magufuli, ambapo hapo ndiko shughuli ya kuaga kwa wakazi wa Geita na Chato itakapofanyika, ambapo hapo asubuhi tumekuonesha kwa uzuri kabisa ni kwa kiasi gani asubuhi na mapema uwanja huo wa Magufuli ulikuwa umeshafurika wakazi kutoka pande zote za Tanzania na nje ya Tanzania. Hapa studio mimi ni Vumilia Mwasha na niko na mwenzangu Enoch Bwigane. Enoch,
Chato wanapita Chato Kilimani pale nyumbani kwa mzee Dr. Magufuli. Kutoka pale kwenda katika uwanja wa Magufuli wa michezo si mbali sana. Katika mwendo wa kawaida kwa mazingira ya mitaa ya Chato tumeona katika picha hapo mitaa imepangika kwelikweli, ni kama dakika 10 mpaka 12 hivi, sio mbali sana.
Kabisa.
Kwa hivyo ni kaeneo kadogo, lakini kana hamasa kubwa sana na ni mfano wa kuiga katika maeneo ya watu wa kule Chato walivyokuwa wanawiwa na kujiletea maendeleo. Maana maendeleo yanaanzia kwa kila mmoja kutimiza wajibu wake, na ule uwanja wa michezo wa Magufuli bado haujakamilika kuwekewa majukwaa na nini, lakini unasaidia katika kuibua vipaji kwa si wanamichezo vya wanamichezo katika wilaya ya Chato. Kwa hivyo ni siku ngumu ya huzuni sana, siku ya 9 kama ulivyoongea Vumilia. Kesho ndio shughuli yenyewe ya kitaifa na ni mapumziko, tukimtarajia Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuongoza Watanzania katika shughuli ya kumzika ama maziko ya Dr. John Magufuli. Kwa hivyo tumeamka bado tukiwa na huzuni, maombolezo ya siku 21 yanaendelea, Vumilia.
Sawa sawa. Enoch Bwigane, tulikuwa tunazungumzia Chato ambako ndiko alikozaliwa na ndio kwao, na tukizungumza Chato kwa kweli wao wameguswa zaidi kwamba ni mzawa amezaliwa pale miaka 61 iliyopita, lakini Chato ambayo amefanikiwa kiasi kikubwa kuitangaza kidunia.
Nyumbani kwao.
Kidunia Chato inajulikana sana na inajulikana sana kwa sababu ndiko aliko toka rais. Kwa hiyo tunaweza kuona kabisa ule huzuni wa wanachato ni kwa kiasi gani wamempoteza jembe wao.
Kabisa.
Lakini pia kuna jambo la kujifunza pale ya muonekano wa Chato ulivyo mzuri, kwa kama tulivyokuwa tunaona Kwenye picha mitaa ilivyopangiliwa vizuri, taa za barabarani, huku safi kuzuri.
Usafi,
Kwa kweli tumeona picha nyingine pia ya tofauti kwa maendeleo ambayo kipindi yuko hai tuliweza kushuhudia. Enoki, mkoa wa Geita ndio mkoa wenye madini mengi ya dhahabu, ardhi iliyobarikiwa kuwa na dhahabu nchini Tanzania.
dhahabu
Na kwa kweli wachimbaji wadogo watakuwa wanalia sana, kwa maana kwamba ni katika serikali hii ya awamu ya tano walifanikiwa kuanzisha masoko ya madini, ambapo Geita kuna soko kubwa sana la dhahabu ya pale Geita mjini.
pale Geita mjini pale,
Na katika masoko haya ya madini ambayo yalianzishwa katika serikali hii ya awamu ya tano, wengi ambao wanafaidika ni hawa wachimbaji wadogo.
wadogo
Kwamba walipata sehemu ya kwenda kuuzia madini yao kihalali, licha ya kihalali kwenda na bei ya soko la dunia.
la dunia,
Tofauti na ile mwanzoni kwamba walikuwa wanauza madini yao vichochoroni, kwa hiyo kienyeji kienyeji, lakini walikuwa wanapigwa sana.
kienyeji kienyeji tu na
Kwa hiyo nadhani kwa kweli tunaposema alikuwa rais wa wanyonge ni pamoja na wachimbaji wadogo ambao waliwawezesha sana katika masuala mazima ya soko hili la madini
na hapo vumilia, wachimbaji wadogo walipata faida ya mtu mmoja mmoja, lakini pia faida kama mkoa kwa uchumi wa mkoa wa Geita na faida kama taifa. Kwa mujibu wa takwimu inatajwa soko lile la dhahabu pale Geita kwa siku, ule makusanyo ya fedha na mzunguko wa fedha ni zaidi ya bilioni 2-3 kwa siku moja.
kwa siku moja.
Ni fedha nyingi sana kwa siku moja. Kwa hivyo ni biashara ambayo maono yake yaliona kwamba kuna kila sababu kuna kitu kama hichi ambacho faida yake sio kwa mtu mmoja mmoja tu, wachimbaji wadogo wadogo, lakini pia mzunguko wote na mnyororo wa thamani unauona hadi kwenye ngazi ya taifa,
Sawa sawa. Lakini Enoki Bugane, pia tumeona kwa wakazi wa kanda ya Ziwa ni kwa kiasi gani kwa kweli katika maeneo yote ambapo mwili wa mpendwa wetu jemedari wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli ulipita, wakazi wa kanda ya Ziwa walivunja rekodi kwa maana ya kwa kiasi gani kwa kweli walijitokeza kwa wingi angalau kuona tu lile jeneza la mpendwa wao.
idadi ya watu.
Lakini hiyo haikuwa bure, ni kwa sababu kwa jinsi gani alifungua kanda ya Ziwa. Mambo ambayo anaondoka akiwa amewaachia wakazi wa kanda ya Ziwa, na pia ni kwa kauli moja tu tunaweza tukasema kwamba wananchi walimuelewa rais wao, alikuwa kwenye mioyo yao.
Alikuwa kwenye mioyo yao kabisa.
Anaondoka akiuacha mkoa wa Geita ukiwa umefunguliwa kwa upande wa anga, ambapo kuna uwanja wa ndege wa kisasa kabisa, nao ni uwanja wa Chato.
Chato pale
Ni miongoni mwa uwanja wa kisasa ambao pia una uwezo wa kutua kwa ndege kubwa.
kubwa.
Kwa hiyo ni miongoni mwa mambo ambayo kwa wakazi wa mkoa wa Geita hawatamsahau jemedari wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Lakini Januari mwaka huu Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi alifanya ziara hapa, na alifanya ziara ilikuwa ni Chato. Miongoni mwa mambo mengine ambayo wakazi wa kanda ziara siku mbili.
Kumbuka ilikuwa ziara ya siku mbili
Miongoni mwa mambo mengine ambao wakazi wa Chato hawatamsahau kijana wao, tunasema ni kijana wao kwa maana ndio mzawa wa pale, ni hospitali ya kanda ya Chato.
pale Chato,
Ambapo kwa sasa hivi ujenzi wake umeshafika 90% na ni hospitali yenye uwezo mkubwa wa kuhudumia wakazi milioni 14 wa kanda hile, kwa kanda, maana kwamba kwa wakazi wa Geita, wakazi wa Kagera, wakazi wa Tabora, wakazi wa Mwanza, yote hayo kwao ni mambo ambayo wakazi wa Geita hawatasahau.
Kagera.
Kwa hiyo amewaachia mengi ambayo kwa kweli yapo kwenye kumbukumbu zao.
Mambo mengi. Asante sana.
Na mtazamaji wa TBC1, muda wowote kuanzia hivi sasa tutajiunga na wenzetu katika uwanja uliopo katika mji wa Chato, nao ni uwanja wa Magufuli, na pia tutakuonesha msafara ukiwa unatoka nyumbani kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli kuelekea katika uwanja huo. Wakati tukiwa tunasubiri yote haya, tuendelee kupata nyimbo za maombolezo.
Tenda sawa na uhitaji wetu, watu wako twakuhitaji Yesu, usitupite, usituache hata mmoja wetu. Tenda sawa na uhitaji wetu, watu wako twakuhitaji Yesu, usitupite, usituache hata mmoja wetu. Usiruhusu machozi yetu kuwa chakula chetu katika jangwa, Bwana tuokoe, twakutafuta tukuone. Usiruhusu machozi yetu kuwa chakula chetu katika jangwa, Bwana tuokoe, twakutafuta tukuone.
Bwana wa mbingu, Mungu wa kuogofya, Tazama shauku ya watu wako, tunakaza mwendo ni japo wapo wanaotukataa, wanaotutesa tuikane imani hii, lakini Yesu hatukuachi. Tunakaza mwendo, ndiyo shauku yetu, japo wapo wanaotukataa, wanaotutesa tuikane imani hii, lakini Yesu hatukuachi Baba.
Usiruhusu machozi yetu kuwa chakula chetu katika jangwa, Bwana tuokoe, twakutafuta tukuone. Usiruhusu machozi yetu kuwa chakula chetu katika jangwa, Bwana tuokoe, twakutafuta tukuone.
Basi Bwana,
Usinyamaze,
wewe Bwana,
wewe Bwana unaona dhiki tuipatayo kazini mwako,
Baba
yakumbuke maisha yetu,
utukinge,
utukinge na yule mwovu, tupe baraka zako na nguvu zako.
Basi Bwana,
Basi Bwana usinyamaze,
wewe Bwana,
wewe Bwana unaona dhiki tuipatayo kazini mwako,
Baba
yakumbuke maisha yetu,
utukinge,
utukinge na yule mwovu, tupe baraka zako na nguvu zako.
Basi Bwana,
Basi Bwana usinyamaze,
wewe Bwana,
wewe Bwana unaona dhiki tuipatayo kazini mwako,
Baba
yakumbuke maisha yetu,
utukinge,
utukinge na yule mwovu, tupe baraka zako na nguvu zako.
Wote tazona nyingi busara.
TBC1 na mtazamaji wa ZBC popote pale ulipo, tunakukaribisha katika matangazo haya ya moja kwa moja tukiwa hapa Chato katika wilaya ya Geita. Tunahakikisha kwamba matangazo haya yanakujia popote pale ulipo, ambapo leo wakazi wa mkoa wa Geita wanapata fursa ya kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Na hapo unaweza ukaona ni baadhi ya waombolezaji ambao kwa hakika kila mmoja akiwa na tafakari Na hapo pia unaweza kuona baadhi ya viongozi mbalimbali tayari ambao wameshafika katika uwanja huo kuhakikisha pia nao wataungana na Rais wa Tanzania Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika kuaga mwili wa Dr. John Pombe Magufuli. Na hapo pia anaonekana mwimbaji Nandy akiwa anatumbuiza katika msiba huu ambao ni mzito kabisa, na tunakuhakikishia kwamba matangazo haya basi yatakujia popote pale ulipo, ukiwa nyumbani, ukiwa maofisini, popote pale basi unatupata vizuri kabisa TBC1 pamoja na ZBC. Anaonekana hapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, lakini pia anaonekana hapo makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah. Na moja kwa moja sasa hivi mtazamaji, tunakurudisha kwa Hanuari kama ambaye yuko pia na Grace Kingalame, wapo pale katika nyumba ya Dr. John Pombe Magufuli katika makazi yake, hili basi tuweze kutujuza kile kinachoendelea. Hanuari, karibu kama unanisikia.
Naam, asante sana Sam Mahela. Mtazamaji, kama ambavyo nilikujuza, hivi sasa mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli umetoka nyumbani na unaelekea katika viwanja vya Magufuli hapa wilayani Chato mkoani Geita, na nilikuwa nikikueleza masuala mbalimbali ambayo Mheshimiwa rais aliyekuwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyatekeleza katika miaka yake mitano na miezi mitano ya uongozi wake, na watu mbalimbali wamesimama barabarani wakitupa maua na kuonesha hisia zao, na ni kama wanasema kwa heri baba, lakini asante. Hii barabara tunayoipita ni barabara ya Geita ambayo katika uongozi wake Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli aliijenga kwa kiwango cha lami, na mtazamaji utakubaliana nami, barabara za Tanzania zimeimarika, zimejengwa kwa kiwango cha lami chenye ubora. Unaweza ukatoka kusini mpaka kaskazini, mashariki mpaka magharibi kwa barabara tena ikiwa nzuri ya kiwango cha lami. Na mara nyingine alikuwa akisema kwamba unaweza ukatumia hata usafiri wa pikipiki ya matairi matatu kufika sehemu yoyote unaotamani kufika. Na katika hilo hakika tuna kila sababu ya kusema asante Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini asante kwa utumishi wako uliotukuka. Watu wanalia wakiwa wamesimama barabarani kuonesha hisia zao kwa kuondokewa na mpendwa wao aliyekuwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wa awamu ya tano. Na hii leo basi watu wa Chato wanapata fursa, watu wa Geita na maeneo ya jirani kumuaga mtoto wao, maana Watanzania wamepoteza kipenzi chao, lakini Chato imepoteza mtoto wao. Afrika imepoteza kiongozi jasiri, imara, aliyekuwa na uthubutu, aliyekuwa haogopi kwenda mbele na kusema yale ambayo anayaamini na kufanya yale ambayo anayaamini. Hayo yote Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyefanya katika uongozi wake wa miaka mitano na miezi mitano alipoiongoza Tanzania. Bado tupo katika msafara tukitokea nyumbani kwake kuelekea katika viwanja vya Magufuli hapa wilayani Chato mkoani Geita. Lakini sekta nyingine ambayo kwa hakika Dr. Magufuli aliitendea haki ni sekta ya nishati, hasa nishati ya umeme. Utakumbuka ilikuwa hapo awali Watanzania wakiimba, tusikilize. Mtazamaji, tumepita katika eneo ambalo wanakwaya walijipanga barabarani wakiimba nyimbo za maombolezo kumwimbia rafiki yao, kipenzi chao, kiongozi wao, rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyeiongoza Tanzania kwa mafanikio makubwa, kwa ujasiri mkubwa na kuifikisha katika eneo ambalo tunasema asante Magufuli, nenda umetenda haki kwa Tanzania, nenda umetenda haki kwa Afrika. Na nilikuwa na kuelezea sekta ya nishati, hasa nishati ya umeme. Utakumbuka hapo awali ilikuwa kuunganishiwa umeme ni kiasi cha shilingi 100,000 kama na elfu 77 hivi, lakini tangu ameingia madarakani mwaka 2015 Watanzania walipompa ridhaa, Dr. John Pombe Joseph Magufuli alisema imetosha, lazima kila Mtanzania, kila mwananchi wa Tanzania apate umeme, awashe umeme nyumbani kwake, haijalishi uko mjini, haijalishi upo kijijini, haijalishi uko wapi, lakini kubwa na la muhimu ni lazima upate nishati ya umeme nyumbani kwako, na hilo alilifanya. Na utakumbuka mtazamaji, ama wewe Mtanzania unayenisikia, gharama ya kuunganishiwa umeme imeshuka mpaka takriban 27,000 na maeneo mengi hapa nchini watu wengi wameunganishiwa umeme na vijiji vingi vimeunganishiwa umeme. Maendeleo yamekuwa, maana palipo na umeme maendeleo yanakuwa, watu wanajiongezea kipato kwa ujasiriamali na masala kama hayo. Ni kuhakikishie mtazamaji, tulivyofika Chato mpaka leo kulipopambazuka, watu wamelala katika viwanja vya Magufuli hapa wilayani Chato mkoani Geita. Wamelala wakitokea maeneo mbalimbali, na kubwa ambalo walikuwa wakiniambia hata nilipofanya nao mahojiano, wanasema Grace, ya nini tukalale nyumbani ikiwa mpendwa wetu yuko hapa Chato amelala mauti. Wakasema tumekuja tunalala katika uwanja huu wa Magufuli, tunataka kushuhudia, tunataka kumuaga kipenzi chetu, tunataka kumuonesha kwa namna gani tulikuwa tunampenda, hata kama hatotusemesha, lakini sisi tunamwambia tunampenda. Kwa hiyo hatuwezi kwenda kulala nyumbani. Watu wametoka maeneo mbalimbali ya kanda ya Ziwa, japo Mwanza waliaga jana tarehe 24, lakini wakasema tunakuja, watu kutoka Kagera, watu kutoka Mwanza pia, watu kutoka Simiyu, watu kutoka Shinyanga, watu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania, hasa kanda ya Ziwa, wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha wanamuaga kipenzi chao Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sasa mtazamaji, tunaingia katika viwanja vya Magufuli. Tayari tumekwisha kuingia katika viwanja vya Magufuli na mwili wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli unaingizwa katika viwanja hivi ili wapenzi wake, marafiki zake, wale ambao waliwaongoza kwa mafanikio makubwa waweze kumuaga katika safari yake ya mwisho, waseme kwa heri, japo tu tunakupenda, tunakulilia Magufuli, umetutendea yaliyo mema, umetufanyia yaliyo mema, na ndio maana amekuwa rais aliyeliliwa sana. Amekuwa rais aliyeliliwa sana na watu mbalimbali wa ndani na nje ya Tanzania. Na tumeingia hapa na viongozi mbalimbali wanaenda sasa kumpokea ama kupokea ule mwili wa aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye amefariki dunia mnamo tarehe 17 ya mwezi Machi 2021, na tayari tumekwisha kuingia katika eneo hili la viwanja vya Magufuli ambapo watu mbalimbali wamejitokeza hapa, lakini viongozi mbalimbali wamejitokeza hapa ili waweze kumuaga kipenzi chao rais wa awamu ya tano Dr. John Magufuli. Mtazamaji, viongozi mbalimbali wapo hapa kumlaki rais wa awamu ya tano Dr. Pombe Joseph Magufuli ambaye tayari mwili wake umeingia katika viwanja hivi vya Magufuli hapa wilayani Chato mkoani Geita, na mwili ule umebebwa katika gari maalum la kijeshi ambapo viongozi mbalimbali wamefika kuupokea na wananchi wengi wamefurika hapa kuja kumpokea kipenzi chao aliyekuwa rais wao Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Taratibu zinaandaliwa ili basi mwili ule uweze kushushwa na kupelekwa mahali maalum kabisa palipotengwa kwa ajili ya kuweka, na wananchi wa eneo hili, viongozi mbalimbali Waweze kumwaga Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyoiongoza Tanzania kwa mafanikio makubwa. Na mwili huu utajengwa na maafisa, utabebwa na maafisa wa juu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, ambapo taratibu mwili ule unachukuliwa katika eneo hili la gari hili maalum la kijeshi ili uweze kupelekwa katika eneo maalum, na viongozi mbalimbali wamejitokeza hapa, lakini wakuu wa vyombo vya ulinzi wako hapa kuupokea. Namuona mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo yuko pale, mkuu wa jeshi la polisi nchini Inspekta Jenerali Simon Sirro, namuona Kamishna Jenerali wa uhamiaji na viongozi mbalimbali ambao wamefika ili kumwaga. Mwili tayari umebebwa na maafisa wa jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania, tayari kabisa kupelekwa katika eneo maalum ambalo limetengwa ili viongozi, wananchi wa Chato na maeneo ya jirani. Tusikize wimbo wa taifa. Na si wimbo wa taifa mtazamaji, ni brass band wakipiga kwa ajili ya kumkaribisha mpendwa wao.
Kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kwa wakazi na viongozi eneo hili ni hapa.
Wananchi nao wakiwa wanaomboleza, na kwa hakika msiba huu ni mkubwa sana. Wakuu wa mikoa, unaweza kumwona mkuu wa mkoa wa Geita, wananchi wa kawaida, viongozi wa dini nao ambao walikuwa wanafanya kazi na shughuli mbalimbali kwa karibu na Dr. John Pombe Magufuli, nao wameonekana wakijumuika na Watanzania hapa Chato mkoani Geita. Unaweza ukaona hapo viongozi, kiongozi mmoja wa dini anaonekana, mkuu wa JKT yuko pale, lakini pia Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani ambaye pia ni mbunge wa Chato. Waziri wa Elimu yuko pale Profesa Joyce Ndalichako na wengineo. Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Mheshimiwa George Simbachawene, Mheshimiwa Chamurio na wengine wengi. Ama kweli nyuso zinaonyesha kwamba aliyetutoka ni yule ambaye Watanzania tulikuwa na shauku ya kuona akiendelea kuwepo nasi, lakini Mwenyezi Mungu ameamua kumwita ili akapumzike. Hapo ni viongozi wa dini, unaweza ukaona pale kwa pamoja nao wamehakikisha kwamba wanakuja kushiriki pamoja na Watanzania.
Inaombwa sasa rasmi mtuongoze kwa ajili ya nyimbo za taifa.
Waheshimiwa viongozi, naomba tuketi sasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa wananchi, waombolezaji wenzangu, waheshimiwa viongozi, ratiba yetu hapa ni kama ifuatavyo. Kitakachofuata kitakuwa ni dua kutoka kwa viongozi wetu wa dini. Baada ya hapo tutapata salamu za pole kutoka kwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ambaye atakaribishwa na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa Zanzibar. Kwa heshima na taadhima, naomba sasa tuendelee na utaratibu wa dua na sala kutoka kwa viongozi wetu.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Kamati ya Mazishi ya Kitaifa, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Makamu Mwenyekiti wa Kamati ya Mazishi Kitaifa, waheshimiwa viongozi mbalimbali mlioko, wanafamilia na ndugu waombolezaji wenzangu. Kinachofuata sasa ni sala fupi na dua kutoka kwa viongozi wetu wa dini kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Padri Ovan Mwenge kutoka Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara, kwa niaba ya Baraza Kuu la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Baba Padri, karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. E Mungu Mwenyezi uliyetuumba kwa ajili yako ili tukujue, tukupende, tukutumikie na mwisho tuje kwako juu. Tumesimama mbele yako kwa unyenyekevu mkubwa kumkabidhi mikononi mwako mtumishi wako hayati Dr. John Pombe Magufuli, ambaye alikujua, alikupenda, akakutumikia na sasa amekuja kwako. Ulimjalia maisha ya utumishi wako akiwa hapa duniani, ukamjalia nguvu za kukutumikia akipigania haki na kuliongoza taifa lako hadi alipofariki. Tunaomba huruma yako pale ambapo hakukupendeza wewe muumba wake, kwa majitoleo yake na kwa sadaka aliyokutolea wewe na taifa lako la Tanzania, iwe sehemu ya malipizi yake na astahilishwe kupokea tuzo la watakatifu. Tunaiweka mikononi mwako familia yake, ili katika kipindi hiki cha majonzi waepushwe na kila aina ya vishawishi vya kukukana wewe uliye Mungu wa kweli, wakutumainie wewe peke yako uliye faraja ya kweli kwa wenye uchungu na kitulizo kwa wenye machozi. Wafarijiwe na Mama Bikira Maria aliyemwona mwanaye akiteswa msalabani, lakini akavumilia, akayapokea mapenzi ya Mungu na kuyatafakari moyoni mwake. Tunaiombea nchi yetu, waongoze viongozi wetu ili nao watuongoze kwa busara, nasi raia tuwe wanyofu kusudi kuwepo uelewano na haki ya kudumu, na zaidi ya kuwa na amani, tuwe daima na ustawi na uhuru wa kweli. E Mungu, utujalie sisi tunaokuomba kwa unyenyekevu, tukeshe tukisali kila wakati, ili itakapofika wakati tuage dunia bila dhambi, tukistarehe katika rehema yako. Tunaomba hayo kwa Mungu uliyetuumba, kwa njia ya Kristo uliyetukomboa katika ushirika wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristu.
Asante. Anayefuata kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA.
Pombe Magufuli alikuwa ni mwema katika ulimwengu, na kama ulivyoahidi wema wote watalipwa mema. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa huruma yako na baraka zako, umjalie, umuweke kwa kundi la watu wema kule ambako anakokuja kwako sasa. Mwenyezi Mungu wajalie familia yake waweze kuwa ni watu wenye subra katika kipindi hiki kigumu cha majonzi ya kuondokewa na mpendwa wao. Lakini vile vile utujalie sisi wa Tanzania, Mwenyezi Mungu utupe subra katika kipindi hiki, lakini uijalie nchi yetu iwe ni nchi ya amani. Viongozi wetu waliobakia katika kuiongoza nchi hii, Mwenyezi Mungu wajalie fikra nzuri alizokuwa nazo Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, waendeleze yale mazuri aliyokuwa ameanzisha na kuyafanya katika nchi yetu. Mjalie rais wetu aliyeteuliwa katika kipindi hiki kuiongoza nchi hii, wajalie Mheshimiwa Waziri Mkuu, baraza la mawaziri, wabunge, wakuu wa mikoa na viongozi wote katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu uwajalie waweze kuiongoza nchi yetu, na sisi tunaoongozwa tuweze kufurahikia mazuri katika kuongoza kwao. Mwenyezi Mungu ujalie nchi yetu amani, na sote kwa pamoja tushikamane kama Watanzania ili tuendeleze mazuri ambayo Dr. John Pombe Magufuli aliyoyaanzisha na kuyafanya katika nchi hii. Kwa baraka yako na nusura yako ya Rabbi Mwenyezi Mungu, tunakulilia na kunyanyua mikono. Hakuna mwingine tunaweza kumnyanyulia mikono isipokuwa wewe. Tunakuomba Mwenyezi Mungu utujalie na utufunike kwa huruma yako na baraka zako nchi yetu. Kila adui mwenye kuiangalia vibaya, Mwenyezi Mungu tuepushe naye na tuwe mbali naye. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante. Kwa niaba ya makanisa ya CCT nimwalike Baba Askofu Musa Magwesela, askofu mkuu wa kanisa la AICT Geita.
Mwenyezi Mungu, mchungaji wetu, sisi ni kondoo zako, watoto wako, watumwa wako. Siku hii ya leo hapa Geita tunakusanyika kusherehekea miaka ya mtumishi wako uliyetupa zawadi kwa taifa la Tanzania na Afrika kwa ujumla, aliyeyatoa maisha yake kuwa sadaka, akakutumikia wewe na kufanya kazi yako katika taifa hili. Tunakutukuza, tunakuinua, tunakusifu. Tunayainua macho yetu kukutazama wewe uliyeziumba mbingu na nchi, ambaye msaada wetu unatoka kwako. Utufariji, utie moyo, tuinue, turudishie taifa hili wale ambao Bwana umewaweka kuongoza. Wafariji, watie moyo, wasaidie, simama pamoja na wao katika kipindi hiki. Na raia na wananchi wote wa Tanzania ninawaombea Bwana, tuunganishe, utusaidie kuwa na umoja na kuwa na amani katika kipindi kama hiki. Ninakushukuru na kukutukuza katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Asante sana. Wa mwisho lakini sio kwa umuhimu, kwa niaba ya makanisa ya CPCT nimwalike Baba Askofu Stefano Saguta, askofu wa kanda ya Geita. Baba Askofu, karibu sana.
Baba wa mbingu na nchi, Baba wa taifa hili la Tanzania, uliyelijua na unawajua Watanzania walivyo na majonzi mazito, tumekusanyika kwa siku hii ya leo Kuagana na mtumishi wako uliyemtuma na uliyemweka kabla ya kuumbwa misingi ya dunia, ya kwamba atakuwa wakili wa Watanzania. Baba, uinuliwe. Umekuwa mtumishi wako, alikuwa mwaminifu katika utumishi wake, ameshika mioyo ya Watanzania. Acha Mungu umpumzishe kwa amani. Shujaa na wakili mwaminifu, mpumzishe kwa amani. Baba, naomba kwa ajili ya mjane, mkono wako uwe pamoja naye, watoto wake, familia yake na ndugu na jamaa wote, wape moyo wa faraja. Futa majonzi mazito ambayo hakika hayupo atakayeyafuta isipokuwa wewe. Baba, simama na rais wetu mpendwa sasa mwingine ambaye umetupa, mkono wako ukamfunike kwa hekima. Waziri mkuu, mawaziri wote na wakuu wa mikoa wote, wabunge usimame na wao, na ya kwamba Baba wape hekima na maarifa kuyafanya yale ambayo Baba ndiyo ilikuwa ndoto ya mtumishi wako Magufuli. Baba, simama nao, wape hekima kuyaendeleza. Amani yako izidi akili zote, simame na taifa hili la Tanzania, isimame na viongozi, simama na jeshi, na Mungu wetu na Baba yetu, jeshi la Tanzania karipe ulinzi ambao uko tofauti na mataifa mengine kwa ajili ya kulinda taifa letu. Jina la jua tangu ulipomwita, acha ifanyike hivyo, baraka zako zionekane kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hapo ndipo tumemaliza utaratibu wa sala na dua.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba sasa nimkaribishe Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Dr. Khalid Salum Mohamed, ili aweze kumkaribisha Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Kamati ya Mazishi Kitaifa, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, ili aweze kutoa salamu za pole. Karibu Waziri.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, wanafamilia wa hayati mzee wetu John Pombe Joseph Magufuli, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mawaziri wa SMT na SMZ mliopo hapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi mliopo hapa, Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, waheshimiwa wakuu ya bara na Zanzibar mnaongozwa na mkuu wa mkoa wa Geita Bwana Robert Gabriel. Natambua pia kuna wakuu wa mikoa wawili wapo hapa kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, mkoa wa Kusini na mkoa wa Kaskazini Unguja. Naibu Katibu Mkuu wa CCM Tanzania Bara, Naibu Katibu Mkuu CCM kutoka upande wa Zanzibar, waheshimiwa wajumbe wa kamati, viongozi wa vyama vya siasa, wasanii na wanahabari, ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Geita na hasa hapa wenyeji wetu wa Chato, assalamu alaikum. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimetakiwa kumkaribisha Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, lakini kwa ruksa yako naomba niseme maneno machache sana. Seme maneno machache sana. La kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika salama hapa Chato baada ya safari yetu iliyoanzia pale Dar es Salaam tarehe 20. Dar es Salaam tulipata fursa ya kuaga mwili tarehe 20 na tarehe 21.
na baadaye kuelekea mkoa wa Dodoma ambao ndio makao makuu ya serikali, makao makuu ya nchi yetu. Pale pia palikuwa na mazishi ya kiserikali, na tarehe 23 tulikuwa Zanzibar, tarehe 24 tulikuwa Mwanza, na jana tulifika hapa, na leo tupo hapa kwa ajili ya wananchi wa mkoa huu na mikoa ya jirani kutoa salamu zao za mwisho kwa mpendwa wetu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba safari hiyo yote tumekwenda salama na tumefika hapa salama na mwili wa mpendwa wetu. Kesho panapo majaliwa tutaupumzisha katika nyumba yake ya milele mpendwa wetu Rais aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. La pili, Mheshimiwa, na mimi niendelee kutoa pole. Nitoe pole kwa wanafamilia, nitoe pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote na wananchi wote kwa msiba huu mkubwa uliotupata katika taifa letu. Lakini la tatu na la mwisho, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli amefanya mengi katika nchi hii. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, ushahidi wa hayo ni yale yaliyotokea katika vituo vyote tulivyopita na mwili huu. Wananchi wamejitokeza kwa wingi kwa hisia kubwa ya kuuaga mwili wa mpendwa wetu toka pale Dar es Salaam na vituo vyote hadi jana Mwanza na hii leo. Hiyo ni ishara tosha ya kwamba amefanya mambo ambayo Watanzania tulikuwa tunayahitaji. Mwenyezi Mungu amemchukua, lakini na sisi tuko nyuma yake. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Lakini cha kufanya ni kuyaenzi yale aliyoyafanya, na nawaomba wananchi sote kwa pamoja tudumishe ushirikiano, kwa sababu hayo ndiyo aliyoyaishi, lakini tuwe na ari ya kuijenga nchi yetu. Mheshimiwa, baada ya kusema hayo machache, kwa heshima na taadhima, naomba kumkaribisha Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais atoe salamu za pole katika hadhara hii. Mheshimiwa, karibu sana.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mwenyekiti wa Kamati ya Mazishi ya Kitaifa. Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wanafamilia ya marehemu, tukiongozwa na Mama Janet Magufuli, watoto, ndugu na marafiki, waheshimiwa mawaziri wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mawaziri wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tukiongozwa na ndugu yetu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Bunge, Sera na Watu wenye Ulemavu, ndugu Jenista Mhagama, Katibu Mkuu Kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Bashiru Ally Kakurwa, na Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Injinia Zena Mohamed Said, waheshimiwa wakuu wa mikoa mliopo hapa, tukiongozwa na mkuu wa mkoa wa Geita, lakini pia natambua uwepo wa wakuu wa mikoa kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara na Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi pamoja na wakuu wa vikosi vyote vya ulinzi, viongozi wa vyama vya siasa mliopo, viongozi wa dini, wanahabari, wananchi kutoka mikoa mbalimbali, tukiongozwa na mkoa mwenyeji, mkoa wa Geita na mikoa ya jirani Kagera na mikoa mingine. Ndugu viongozi, ndugu wanahabari, nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na salama na tukaweza kukutana hapa leo wilaya ya Chato, mkoa wa Geita, ikiwa ni katika mwendelezo wa kuhakikisha tunaendelea kumuaga mpendwa wetu, kipenzi chetu, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano, Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ndugu wananchi, taifa letu limepata msiba mkubwa sana, lakini msiba huu haukutugusa Watanzania tu. Sisi umetugusa zaidi, lakini na mataifa mengine mengi imewagusa zaidi. Ushahidi wa jambo hili ni ile siku ya tarehe 22 pale Dodoma, namna ya marais wa nchi mbalimbali walipowasilisha salamu zao walivyoguswa na msiba huu. Kila mmoja kwa namna yake amehuzunika sana kwa namna sifa na maono ya kiongozi wetu huyu mpendwa aliyokuwa nayo. Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa na maono makubwa sana kiasi cha kwamba hakuna Mtanzania mwenye akili timamu ambaye ndani ya damu yake, ndani ya mioyo yake hakusikitika na jambo hili. Kwa kweli ni jambo zito, ni jambo gumu, lakini lazima kama binadamu tuweze kukabiliana nalo, lakini tukamilishe na yeye tumstiri na tumpeleke kwenye nyumba yake ya milele kwa heshima ile ile ambayo ameiletea nchi yetu. Ndugu zangu wa Tanzania, sote tumekuwa mashahidi. Kila kundi ndani ya nchi yetu, kila sekta ndani ya nchi yetu, hakuna pahala ambapo marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli hakuacha alama, iwe kwenye vituo vya afya, iwe shule, iwe kwenye miundombinu ya barabara, iwe kwenye usafiri wa anga, iwe kwenye viwanda, iwe kwenye ukusanyaji mapato, kwenye maeneo yote, kila pahala amewacha alama. Ni vigumu sana kusimama hapa kujaribu kuyachambua, maana hutoyamaliza, utachukua muda mrefu sana. Unaweza ukamaliza siku nzima usifike hata robo ya namna Dr. John Pombe Joseph Magufuli alivyolitumikia taifa kwa uzalendo mkubwa.
Kupitia fursa hii niendelee kuwaomba sana Watanzania, tuendelee kushikamana sana katika kulijenga taifa letu. Tayari mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ametuonesha njia. Ameliwacha taifa hili likiwa salama, ameliwacha taifa hili likiwa na heshima kubwa sana. Tuliona alitutoa kwenye uchumi wa chini na kutuweka katika uchumi wa kati kabla ya muda ambao umetabiriwa na wataalamu. Ni jambo kubwa sana. Heshima ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli itaendelea kukumbukwa milele na milele. Ni wajibu wetu viongozi na Watanzania wote tuungane kwa pamoja kuyaenzi yale mazuri yote. Na mwenyewe alikuwa akisema mtanikumbuka na mtanikumbuka kwa wema. Ni kweli tutaendelea kukumbuka kwa wema, na hii ni sadaka yako kwetu. Na mimi naamini sana Watanzania tukiendelea kushikamana tutaweza kupiga hatua kubwa sana. Lakini kuendelea kumuenzi kipenzi chetu hichi, mpendwa wetu huyu, ni kuendelea na zile sera zake za kuchapa kazi, kuwa mwaminifu, kupiga vita rushwa, kupiga vita ubadhirifu, kuweka uzalendo mbele kwa maslahi ya taifa letu. Haya ni mambo ambayo tukiyafanya, ndugu zangu wa Tanzania, tutaweza kuliweka taifa katika heshima kubwa, na kila wakati tutaendelea kumwenzi mpendwa wetu huyu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Niendelee kuwashukuru sana Watanzania wote kwa kuendelea kuvumilia katika kipindi hichi kigumu cha msiba, lakini pia kuendelea kudumisha amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Tunaendelea kuomboleza msiba wetu huu, lakini tuko salama sana na tunashirikiana sana. Juzi wakati mwili wa marehemu unatembezwa kwenye mitaa pale Zanzibar, wale vijana walikuwa wanaofuata kila pahala. Baadaye wakawa wametuma salamu, wanasema, makamo, sisi meseji yetu ni kwamba tunataka tuendelee kuongozwa kama vile alivyokuwa anaongoza Dr. Magufuli. Hiyo ndio salamu ya vijana. Nimekuwa nikipokea simu nyingi, nimekuwa nikipokea meseji nyingi. Kwa kweli taifa limepata msiba mkubwa sana. Lakini bado nasisitiza Watanzania wenzangu, tusimame imara. Tusimame imara kuhakikisha tunashirikiana, tunashikamana kuweza kuliweka taifa katika hadhi ambayo ameiwacha Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwa wakati huu, rais wetu, mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan ametuhakikishia hapata haribika kitu. Tuendelee kumpa mashirikiano, tuendelee kumshauri vyema, tuendelee kujitolea kwa ajili ya taifa letu, tuweze kulijenga taifa bora la Tanzania ambalo limepata heshima kubwa. Nchi yoyote unayokwenda ukisema Mtanzania, wanakutizama kwa namna nyingine, kwa namna ya hadhi ya Tanzania ilivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, Wana Chato, mikoa mingine ya jirani na Watanzania wote. Kesho Mungu akipenda, pata fursa ya kupita na kumuaga mpendwa wetu. Hata kama tutamaliza saa 5 ya usiku, lakini wote mtapata fursa. Hakuna mtu ambaye atakosa fursa. Ninachokuombeni, tuwe watulivu, tusikilize maelekezo ya viongozi wetu ili tuweze kuaga kwa amani kama ambavyo tumeaga maeneo mengine, na baadaye tuwaachie wenzetu wanaohusika na jambo hili waendelee na utaratibu mwingine kwa maandalizi ya shughuli ya kesho, kuhakikisha shughuli hii tunaimalizia salama, lakini tunaimalizia kwa mafanikio makubwa. Hata pale tulipokuwa na mawazo mengine, alikuwa ananiambia, makamu, unajua hili tukilifanya hivi litakuwa zuri zaidi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba yetu sote tunakushukuru sana. Mungu akubariki sana kwa kweli. Umefanya kazi kubwa. Jambo hili narudia tena, halikuwa rahisi. Pia niendelee kuwashukuru kamati kwa maana ya mawaziri wote wa SMZ na SMT. Nimshukuru sana mwenyekiti wa kamati tendaji, katibu mkuu kiongozi Dr. Bashiru Ali Kakurwa, pamoja na mwenza wake katibu mkuu kiongozi wa Zanzibar Injinia Zena, na makatibu wakuu wote kwa mashirikiano makubwa sana na utendaji mzuri ambao imefanikisha kwa sasa niseme 90% ya shughuli yetu tokea tumeanza imekwenda vizuri, na tunaamini hii 10% iliyobakia kati ya leo na kesho tutaimaliza vizuri sana. Lakini niwashukuru sana wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi yao nzuri sana, bila ya kuwasahau, na hili nimesema Mheshimiwa Mwenyekiti, hili niliseme hapa, bila ya kuwasahau wale makamanda wetu, wale makanala nadhani 10 wale, pamoja na wasaidizi wetu wengine wote ambao wanashughulika na mwili tokea tumeanza, wanazunguka nao kila pahala, wanakwenda na shughuli zinakwenda vizuri. Nawapongeza sana CDF, kupitia kwako tupelekee salamu zetu sana kwa kazi yao nzuri ambayo ni uzalendo wa taifa lao. Tunawashukuru sana na tunaheshimu sana mchango wao mkubwa. Niendelee kuwashukuru sana Watanzania wote, niwashukuru wanahabari, niyashukuru makundi yote, nisingeweza kulitaja moja moja. Niwashukuru waganga na wauguzi wetu wote, ndugu zangu wa Red Cross, Scout pamoja na wengine wote kwa umuhimu wenu. Serikali inaheshimu sana mchango wenu, na niwaombe tuendelee kulikamilisha suala letu hili hadi kesho tumalize salama. Najua mmechoka sana, lakini mtaenda kupumzika wakati mpendwa wetu tumemweka katika makazi yake ya milele na kwa heshima ile ile aliyoitumikia taifa letu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimalizie kwa kusema kwamba maelekezo ambayo umenipa kuaga mwili leo pia nitaongoza mimi kwenda kuaga, halafu na makundi mengine ya maelekezo yatatoka, lakini nasisitiza wananchi tuendelee kuwa watulivu, tutaweza kupata fursa ya kuaga sote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Nimalizie kwa kuwatakia kila la kheri Watanzania wote, kumtakia kila la kheri Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuitakia kila la kheri familia ya marehemu, kumtakia kila la kheri Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini kukutakia kheri wewe Waziri Mkuu pamoja na viongozi wote na Watanzania wote katika kipindi hichi kigumu. Naamini tutamaliza, tutarudi kwenye ujenzi wa taifa letu kwa ari ile ile na kasi ile ile ya kumwenzi kiongozi wetu. Mheshimiwa, baada ya kusema hayo, niseme na washukuru sana Watanzania wote kwa kazi kubwa, kwa uvumilivu wenu, kwa juhudi yenu na kwa kazi ambayo saa nyingine ilikuwa haimithiliki. Maana watu walikuwa wanajipanga barabarani kuanzia saa 1 hadi jioni, wako pale wanasubiri waone mwili wa marehemu. Kumekuwa kuna nguo nyingi zimewekwa barabarani, maua mengi yamewekwa barabarani, zote ni ishara ya upendo. Upendo huu tuendelee kwa viongozi wetu wote, lakini narudia, tuendelee kumwombea sana mpendwa wetu. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Nakushukuruni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza, na sasa tuko tayari kuendelea na ratiba nyingine. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Kamati ya Mazishi Kitaifa, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla tujaanza ratiba ya kuaga, kwa heshima na taadhima, naomba niongee na waombolezaji wenzangu wa Tanzania. Ndugu waombolezaji wa Tanzania wenzangu, naomba niwakumbushe kwamba hakuna jambo gumu Mungu asiloliweza. Yeye hutupa tumaini siku zetu za mwisho, kama alipompa mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Naomba tuamini kwamba Roho Mfariji yupo maeneo haya akitufariji. Tuwe na huzuni kiasi, zaidi tudumu katika sala. Bado Mungu anatupenda. Tumpe Mheshimiwa Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan sura zenye faraja, tumaini na utayari wa kuendelea mbele. Bado Tanzania inatuhitaji sisi wote, tuijenge na kuikuza. Bado tuna mambo mengi ya kiuchumi yanatakiwa kufanywa na sisi wenyewe. Ndugu waombolezaji na Watanzania wote, tujipe moyo mkuu, moyo wa tumaini kwamba kila jambo lina kusudi machoni pa Bwana. Tusilie tukakufuru. Zaidi na waomba tumshukuru Mungu kwa yote na tuyapokee yote kwa moyo wa shukrani. Maneno haya yatupe nguvu ya kuendelea na ratiba ya kuaga kwa moyo mkuu. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kwa mujibu wa ratiba yetu, sasa tunaanza kwenda kuelekea katika kutoa heshima zetu za mwisho, shughuli ambayo kwa siku ya leo itaongozwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah.